Okay, so welcome back again. Leo tuende tukaangalie mfumo mmoja ambao tunasema direct online starter. Hii ni power circuit ya direct online starter na control circuit. Direct online starter ni njia ya ku control motor, ambapo tunasema ni mota ambazo zina uwezo mdogo, so zina power ndogo. Hii ni control na hii ndiyo power yake. Hii ni three phase imekuja, hii ndiyo isolator, hii circuit breaker. So taanza kuwasha isolator, takuja kupata hii ni fuse kwa ajili ya kucontrol, alafu hii inaitwa emergency switch. Emergency switch inawekwa kwa ajili ya dharura ikitokea. So nitafunga, nikishafunga indicator yangu itawaka. Hii ndiyo indicator ya stop na mota yangu ipo off, kwa maana hiyo mota ipo off. So hii ni circuit breaker kwa ajili ya mota, nitaifunga circuit breaker. Nikishafunga circuit breaker, hii ni stop push button, alafu hii ndiyo start push button. So nitakuja hapa kwenye start push button, nitakuja kufunga. Nikishafunga mota yangu itaanza kustart na itaonyesha ipo inazunguka. Nikitaka kusimamisha mota yangu nitakuja hapa off. So nikiwasha mota yangu itazunguka. In case imetokea dharura, so emergency switch, nitakuja huko kwenye emergency switch nitazima. Nikishazima system yangu itakuwa off. So kwa maana hiyo hata mtu akija kuwasha mota haitawaka kwa sababu tayari huku nimeshafunga emergency switch. So nikishamaliza dharura zangu au dharura imesolviwa, hiyo utakuja hapo kwenye emergency switch utairudisha, then indicator yako itakuonyesha kwamba muda huu mota ipo kwenye off, alafu ndio utawasha tena. Ukishawasha tena ndio itazunguka. So hivi ndio namna direct online starter kwa kutumia emergency switch inavyofanya kazi. So hii ni njia mojawapo ya starter namna gani ya kuoperate. Thank you.